Mwenge News Media, kurunzi ya mwananchi.
Amashabiki tomoigwete buna tagotera Sungusia titori kori borimo.
Anto gotiga koria enyama ensambe na obokima bwa obori toria oborimo.
Right kabisa, mpenzi msikilizaji, karibuni sana tena katika kipindi Mwenge Mix Entertainment Round 2. Nakuambia kwamba hapa ni moto bin fire, fire bin moto. Nakuambia kwamba yote unayopata ndani ya Radio Mwenge Kurunzi ya Mwananchi, tukiwa ndani ya Mwenge News Media. Karibuni sana mpenzi msikilizaji, tuandamane hadi tamati. Jina langu kama kawaida Enock Gichana mwana wa Nyambane, ukiwa na wakati niite mzee Kiporo bin Kiporo ndani ya studio.
Amashabiki tomoigwete buna tagotera Sungusia titori kori borimo.
Wanajulikana kama Bana Sungusia kutoka kaunti ya Nyamira, kikosi ambacho kilikuwa kinaongozwa naye mwana mziki ambaye aliaga dunia, Onsongo Omosongo. Kitu ambacho waliimba mashabiki. Asante sana mashabiki wetu wanazidi kutufuatilia moja kwa moja katika mtandao wa Facebook, WhatsApp, YouTube. Karibuni sana na asante kwa kazi ambayo mnazidi kuifanya kutusapoti kwa kweli.
Muganyire mono.
Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwajalia kila kunapopambazuka. Asante sana.
Inwe abageni batagete.
Kumbuka nambari ya arafa studioni moja kwa moja, ikiwa basi unataka kuandika ujumbe wako na tusome hapa ndani ya studio, 0725659693, yaani kwa lugha ya Kimombo tunasema kwamba 0725659693. Andika ujumbe wako na tutakuwa tunasoma moja kwa moja bila ubaguzi. Wacha nipate kopo la maji, kisha nikirudi tutakuwa tunasonga mbele zaidi. Mwenge Mix Entertainment Round 2.
Gatobaroche etitori korosa.
Ee, nabo tomanyete ekimoganetie.
Muganyire mono inwe abageni batagete.
Natore tweriganire
Toigore dansi.
Sande gatobaroche etitori korosa.
Ee, nabo tomanyete ekimoganetie. I love you.
Asante sana wale mashabiki wetu wanatupata kutoka kaunti ya Nairobi, kutoka sehemu ya Mombasa, Kisumu, Homa Bay, Kakamega, Narok, Kericho,
All my fans.
Kutoka kaunti ya Kisii, kaunti ya Nyamira.
Abageni bagega boire buna ndige Sungusia taja babatarete.
Pale katika kaunti ya Kisii kuna sehemu ambayo inajulikana kama Keroka. Kuna sehemu inajulikana kama Keumbu, Birongo, Kiamokama, Friends, Igare, Nyamache,
ambao Nyaranda pamoja.
Kegati. Nakwambia kwamba ni baadhi ya sehemu ambazo ziko pale katika kaunti ya Kisii. Kuna sehemu ya Mosocho. Kuna sehemu ambayo inajulikana kama gani? Kuna sehemu ambayo inajulikana kama Kabosi. Kumbuka ni sehemu ambazo zinapatikana pale katika kaunti ya Kisii. Kutoka kaunti ya Nyamira, kuna sehemu ambayo inajulikana kama wapi? Kuna Rigoma. Kuna Gachuba. Kuna sehemu ambayo inajulikana kama Girango. Kuna sehemu ambayo inajulikana kama Kiomoso. Kuna sehemu ambayo inajulikana kama Kebirigo. Kumbuka mpenzi msikilizaji, kazi ya mtangazaji ni kukufahamisha, kukuburudisha na kukuelimisha moja kwa moja ndani ya Radio Mwenge Kurunzi ya Mwananchi, tukiwa ndani ya Mwenge News Media. Kipindi hewani kinajulikana kama Mwenge Mix Entertainment Round 2. Inakuambia kwamba ni moto bin fire.
Nambari ya arafa ni 0725659693, 0725659693. Wasiliana nami moja kwa moja, andika arafa yako na tutakuwa tunasoma moja kwa moja hapa ndani ya Radio Mwenge Kuruzi ya Mwananchi. Pia ikiwa unatupata moja kwa moja, unazidi kutazama Mwenge News Media.
Chingero twabugire korwa kare nigo chire chinyinge mono.
Na pia mpenzi msikilizaji, nakumbuka sehemu ya nyumbani pale katika mji wa Keumbu ambayo inapatikana pale katika kaunti ya Kisii, eneo bunge la Nyaribari Chache ambalo linaongozwa naye Bwana Richard Nyagaka Tongi. Nakwambia kwamba kuna kinyang'anyiro kati ya wale ambao wanawania kiti cha eneo bunge la Nyaribari Chache. Kuna Mheshimiwa Saidi Chanda, kuna Mheshimiwa Chemis Ontiri Kenani, kuna mheshimiwa ambaye ni mbunge wa Nyaribari Chache, Richard Nyagaka Tongi. Kuna mwenye anajulikana kama Otara na wengine wengi ambao wanaombea kiti cha eneo bunge la Nyaribari Chache. Kile tu nawaambia, fanya kampeni zenu kwa amani na mzidi kuhubiri amani na umoja ili tuwe na uchaguzi usiokuwa na mikosi. Tunapongojea tarehe 9 mwezi wa 8, nakwambia kwamba uchaguzi utaisha na Kenya itabaki kuwa Kenya bado. Viongozi wetu ambao wanapiga kampeni zao, iwe ni kampeni ya kutafuta kiti ya urais, kampeni ya kutafuta kiti ya ugavana, kutafuta kiti ya ubunge, kutafuta kiti ya uwakilishi wa wadi
Chingero twabugire korwa kare
na vile vile uwakilishi wa wanawake, Nawaambia kwamba hubiri amani ili itakapofika tarehe 9 mwezi wa 8 tuwe na uchaguzi wa ukweli na haki.
nigo chire chinyinge.
Right kabisa, mpenzi msikilizaji, nakuambia kwamba ni ndani ya Radio Mwenge Kuruzi ya Mwananchi unazidi kupata burudani ndani ya burudani. Mwenge Mix Entertainment Round 2, wakati ambapo tumesalia na dakika karibu 3 hivi tutamatishe kipindi chetu cha leo. Nakuambia kwamba ulikuwa nami Enoch Gichana mwana wa Nyambane katika raundi ya kwanza, na hii hapa raundi ya pili. Nakuambia kwamba unazidi kutupata ndani ya Radio Mwenge Kurunzi ya Mwananchi, tukiwa ndani ya Mwenge News Media. Kumbuka mpenzi msikilizaji, enda pale katika mtandao wa YouTube unatupata pale Radio Mwenge, pia unatupata Mwenge News Media. Subscribe, like, share, comment pale chini moja kwa moja. Basi wewe kama shabiki wetu, wewe kama msikilizaji wetu, wewe kama mtazamaji wetu, utakuwa umetusapoti pakubwa sana. Kumbuka hii ni Radio Mwenge Kurunzi ya Mwananchi ndani ya Mwenge News Media. Asante sana mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, nimeshukuru sana kwa kuwa nami. Asante sana kwa wale ambao wameandika ujumbe wao hapa ndani ya studio. Asante sana, tutakuwa tunapanana hapa hapa ndani ya Radio Mwenge Kurunzi Mwananchi, pia Mwenge News Media siku nyingine kama ya leo. Mpenzi msikilizaji, sina la ziada, ila tunawaambia kwamba endelea kuhubiri amani wakati huu wa kampeni za uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8. Viongozi wetu, endelea kuhubiri amani popote pale mnapotembea kutafuta kura, basi nawaambia kwamba endelea kuhubiri amani. Asante, kuwa na siku njema.
Mwenge News Media, kurunzi ya mwananchi.